Katika hatua nyingine, kocha msaidizi wa Simba Sports Club ambaye ni Selemani Matola leo tarehe 27 mwezi wa 5 2025 kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League ameweza kugusia sakata la mchezo wa fainali ambao ulikutanisha Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa fainali Simba Sports Club na RS Berkane ambao ulichezwa tarehe 25 mwezi wa 5 2025 katika uwanja wa Man New Complex Zanzibar? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Ya, mimi nafikiri kila mechi inakuwa na approach zake. Naweza kusema kwamba finali imeshaisha, na nikisema kwamba mechi ya finali imetusaidia kiasi gani kurudi katika ligi ya ndani, ni mashindano mawili tofauti na ni mechi mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya leo ya kesho itakuwa na approach tofauti na mechi ambayo iliyopita. Kwa hiyo sisi tujiandae kwa sababu ni mashindano tofauti na ni mechi zingine tofauti. Nafikiri kila mechi itakuwa na utaratibu wake katika kuhakikisha tunapata matokeo. Ya, ni kweli baada ya fainali juzi, kwa sababu matarajio yetu ilikuwa ni kuweza kubakisha kikombe nyumbani, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kisaikolojia lazima kila mtu iwe kwa hivyo, lakini tunashukuru kwamba wachezaji wetu sisi ni waelewa, ni wachezaji ambao wamepevuka. Baada ya fainali tulifanya kikao na kusema sasa hili limekwisha. Target yetu sasa ni kwenda kuweza kuhakikisha tunapata ubingwa katika ligi kuu, na huwezi kuwa bingwa kama ukushinda mechi hii ya kesho kutu, ya kesho. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mchezaji yuko vizuri na lile lililopita limepita. Kwa hiyo kila mmoja focus yake yote ni kwa ajili ya mchezo katika ligi yetu na hususan katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida.